Jua hao wawili walikutanaje? Hajawahi kuambia. Haya, naomba kwa uchache sana, wanatamani kufahamu ushuhuda wa Mungu, namna gani Mungu alimleta huyu kijana kwenye maisha yako mkaonana kwa mara ya kwanza. Hilo ndilo ambalo madada wanatamani kulijua. Hata baba sidhani kama analijua. Mama yetu, unafahamu hiyo story? Mzee wangu unaifahamu hiyo? Hauipati? Ngoja atupe exclusive interview.
On the mic, MC Kato Kisha.
Huyu kijana wa Mungu mara ya kwanza nimekutana naye mkoani Songea. Nilikuwa nimechaguliwa kujiunga na jeshi baada ya kumaliza form 6. Tumeenda jeshini wote, tumepangiwa kambi moja, kombania moja, platoon moja, na mimi nilikuwa kiongozi wake. Mimi nilikuwa karani wa kombania Igokoi, lakini kijana wa Mungu akaona karani anafaa, ngoja nitupie maneno. Lakini karani mwenyewe kidogo alikuwa mgumu. Karani kidogo alikuwa ni mgumu kidogo kukubali.
On the mic, MC Kato Kisha.
Siku zikaenda. Ni kweli tulikutana wapi? Sema mwenyewe. Tulikutana wapi? Leo hapa. Sema. Au niandike majina hapa?
Hello, hello. Kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nimenyoa kipara. Na aliniandika jina langu niende nikafanye usafi chooni.
On the mic, MC Kato Kisha.
Nilimwahidi karani kwamba tutakutana, hii ni dunia tu. Na nauli ya mwisho ambayo tulitumia kuondoka nyumbani nilimpatia mimi. Kwa hiyo bila ya mimi asingeweza kurudi nyumbani.
Kwa umekubali? Mimi ni karani.
Yeah.
Lakini sasa hivi wewe ndo karani
wa maisha.
MC Kato Kisha baby.